Tukuza, ninakuabudu, ninakuheshimu Baba uliyetupa neema tena siku ya leo. Ninakiri neema ya ushindi, ninakiri baraka, ninakiri kwenda na wewe kwa jina la Yesu. Hakuna chochote kitakachozuia kusudi lako jioni ya leo. Roho Mtakatifu uliye mwalimu, najua uko pamoja nasi. Nitumie kama utakavyo. Tumia mwili wangu, tumia sauti yangu, tumia mwili wangu kwa jina la Yesu. Nafsi yangu niko kazini kwako Bwana. Watumie watumishi wako kusikiliza neno hili la uzima. Ninakuamini mwamba wa uzima, ya kwamba wewe ndiwe mkulima nami ni tawi ndani ya mzabibu Yesu. Asante kwa sababu niko salama kwa jina la Yesu. Amen. Barikiwe na Bwana Yesu. Mungu akubariki sana kwa kuhudhuria na kufika leo hii. Haleluya kanisa. Ya, nisamehe kwa kuchelewa, kuna jambo lilijitokeza ghafla kuanzia saa 7, lakini Yesu amekuwa ni mwema. Haleluya. Wangapi ambao hawakufika kwenye semina jana, juzi? Leo ni siku ya kwanza. Amen. Haleluya. Wangapi wamehudhuria siku moja na leo ya pili? Amen. Haleluya kanisa. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Semina yetu tunayoendelea nayo inahusiana na wito. Na ndio maana nilitamani kuongea na watendakazi. Lakini baadaye tukagundua hii semina inahitaji kanisa zima. Lakini leo nadhani isingekuwa hali ya hewa unayoiona, nadhani watu wengi zaidi wangekuwa wamefika. Lakini hali ya hewa ilipiga majira ambayo ni ya kuja, na ni mvua kubwa sana huko, maji ni mengi sana. Lakini ashukuriwe Mungu ya kwamba hakuna kitakachokwama. Ambao hawatasikiliza hapa watasikia kwenye mtandao. Haleluya. Sema wito. Sema wito. Haleluya. Nilisema wito, nikisema kuitwa ina maana ya wito. Na unaposema wito, huwezi ukajiita ukasema nimeitwa. Lazima awepo anayekuita. Ukijiita wewe, huo sio wito. Na ndio maana Biblia inasema wako waliojiita wenyewe, lakini wako walioitwa na Mungu toka tumboni mwa mama zao. Hata walipokuwa wanakataa kufanya ile kazi, Mungu aliwaambia sio ninyi mlioniita, ni mimi nimewaita. Lakini Yesu anawaambia wanafunzi, anasema si ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyewachagua. Nikawaweka shambani mwende mkazae matunda, na hayo matunda yapate kukaa. Kwa hiyo wito unaitwa. Yuko aliye juu yako ambaye ni Mungu kupitia Roho Mtakatifu anaita. Lakini huu wito tulisoma kwenye kitabu cha Wakorinto ya kwamba yeye anaita, Roho Mtakatifu anaita kutokana na jinsi yeye anavyopenda. Hakuna mtu anayejiita au anayeitwa alafu akachagua space kwamba mimi Mungu nataka uniweke hapa. Hapana. Mungu anachagua yeye, na Roho Mtakatifu ndiwe anayeweka yeye ule wito ndani ya mtu. Na ndio maana Wakorinto anasema kama apendavyo Roho. Watu hawa waliitwa kwenye utumishi kama apendavyo Roho. Kwa hiyo ukiwa mwanaume, ukiwa mwanamke mwenye wito, ujue wazi kama una uhakika 100% ni wito wa kimungu, ujue amekuita kama apendavyo yeye. Sasa tunapofika hapo, nilizungumza jana na juzi na leo nitazungumza, kwa sababu tunaishi kwenye kipindi ambacho watu wengi hawamuelewi Roho Mtakatifu na hawaielewi kazi ya Roho Mtakatifu. Watu wengi utasikia wanakwambia wanawake hawawezi kuitwa wakafanya kazi ya Mungu, wamechagua kazi za kwamba wafanye. Mwanamke aliye na Roho Mtakatifu, kama kitabu cha Yoeli, nisomee Yoeli 2:22 mpaka 29. Shida ni watu kwamba hawajui Roho Mtakatifu anatendaje. Watu wanamchukua Roho Mtakatifu kama wapendavyo wao. Na wanakwambia Paulo alikataa wanawake wasihubiri. Paulo hakukataa wanawake wasihubiri, japokuwa alizungumza upande fulani. Lakini kwa upande mwingine akasema watakaposimama wawe hivi ili kujisitiri, wajisitiri hivi. Lakini Roho Mtakatifu ndiye anayegawa kama pendavyo yeye. Kwa hiyo shida ni kwamba hawa watu Hawamuelewi Roho Mtakatifu na utendaji wake.
Yoeli 2,
Nisomee 28 mpaka 29.
Biblia inasema hata palikuwa baada ya hayo,
Ndio. No. Rudia tena.
hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili,
Sawa. Nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili.
na wana wenu waume kwa wake
Wana wenu waume kwa wake
watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
watatabiri. Wazee wenu wataota ndoto. Na vijana wenu Wataona maono. 29.
Tena juu ya watumishi wenu
Juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina Roho yangu.
wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu.
Tena juu ya watumishi wanaume kwa wanawake nitamimina roho yangu. Sasa kama roho ikikaa juu ya mwanamke, ndiyo inayoamua huyu awe nabii, huyu awe mwinjilisti, huyu awe ni mama wa kufagia, huyu awe mtumishi, huyu awe mchungaji, huyu awe mama wa kusimama eneo la maombi. Yeye roho ndiye anayeamua.
Yes.
Na ndio maana nilikwambia jana, unaweza ukakuta wanaposema mwanaume mwanaume, kuna wanaume wengi walioingizwa kazini kwa sababu ni wanaume, hawawezi kazi ya Mungu. Hawawezi kazi ya Mungu. Leo hii ukisikia wanaume, oh mara wamebaka, oh mara si wamefanyeje, oh mara si wamefanyeje, vita ni mapambano usiku na mchana, maana walijiita wenyewe. Lakini kama Roho Mtakatifu angekuwa aliweka kitu ndani yao, sisemi kwamba hakuna kwa wote. Roho Mtakatifu yuko kwa wanaume, yuko kwa wanawake.
Yeah.
Na hata siku ile walipojazwa Pentecost, hawakujazwa roho wa kike na wa kiume. Hakunaga roho wa kike na wa kiume.
Yes.
Wote walijazwa roho moja.
Amen.
Na kama walijazwa roho moja, huyo roho ndiye anayeamua matokeo ndani ya mtu.
Amen.
Ndiye anayeamua matokeo ndani ya mtu. Leo hii kuna upumbavu unasimama kwenye mitandao, eti mtu anasimama anasema, oh mimi ninaomba msamaha, nilikuwa mchungaji lakini siku moja nikalala kwenye ndoto, Mungu akanionyesha mchungaji wa kike anaenda motoni, kwa hiyo nimekabidhi kanisa. Upumbavu na ujinga wa kutokulielewa neno. Upumbavu na ujinga. Kama Mungu amekuita ukiwa mwanamke, tumika eneo lako.
Amen.
Kama Mungu amekuita kuwa mchungaji, tumika eneo lako.
Yes.
Kama yeye ametoa kuwa mwinjilisti, tumika eneo lako.
Amen.
Kama wewe ni nabii, tumika eneo lako.
Amen.
Kama wewe ni mtume, tumika eneo lako. Kama wewe ni mwota ndoto, tumika eneo lako. Kila mmoja atumike kadiri ya Roho Mtakatifu anavyopenda yeye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilizungumza nikasema Roho Mtakatifu anagawa. Lakini huu wito tulio nao, nilisema kuna aina ya wito unagawanyika pawili, hasa ule wito wa ofisi wa huduma tano. Ule ofisi ya huduma tano, ukiitwa hilo eneo, usikubali kuitika wito mmoja. Kuna wito wa kwanza, kuna wito wa pili, na kuna wito wa kunyanyuka kwenda kazini. Kwa hiyo unaposikia wito, unasikia msukumo ndani, unasikia kelele za Roho Mtakatifu, nenda kamtumikie. Haulali, hautulii. Nini nenda kawe mchungaji? Nini nenda kawe mtume? Nini nenda kawe nabii? Nini nenda kawe mwinjilisti? Usiitike mmoja na kunyanyuka kwenda kutumika. Ule wito wa kwanza ni wito wa kimaandalizi, wa kukuambia wewe ni nani kwenye ufalme wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo, kwa sababu ukifundishwa kama hii, hutakiwi kunyanyuka haraka na kwenda kutafuta Biblia na kwenda kutafuta madhabahu kaanza kuhubiri. Hapana, utakosea. Lazima uitike kwanza. Utakapoitika unakuwa unajiweka tayari kwamba wewe ni nani mbele za Mungu. Ukisha kujiweka tayari kwamba wewe ni nani mbele za Mungu, Mungu anaanza kukufundisha, anakupeleka darasa, anakuingiza shule, anakupeleka darasa. Unaanza, nilikwambia jana, kama Mungu akikuita ni mchungaji, hebu kaa karibu na wachungaji, uone staili za uchungaji, uone namna wanavyochunga kondoo, uone namna wanavyoingiza na kutoa kondoo, uone namna wanavyowalisha kondoo, uone namna wanavyowanywesha kondoo. Haleluya.
Amen.
Kuna mechanics ambao wakikaa kwenye makenika kujifunza magari, kwa kadiri wanavyojifunza magari na wanafundishwa, utashangaa alienda kujifunza lakini anatoka na udereva. Kwa maana ili uwe makenika lazima ujifunze gari kuliondoa, lazima ujifunze kufanya hiki na kile. Kwa hiyo kuna namna ambayo ukiitwa kuwa nabii, tafuta manabii wanaishije.
Yes.
Ukiitwa kuwa mtume, tafuta mitume wanaishije. Ukiitwa mwinjilisti, tafuta wainjilisti wanaishije. Ukiitwa mchungaji, tafuta wachungaji wanachungaje kondoo. Na ndio maana Biblia inasema jifunzeni kwangu, Kwa hiyo lazima ukae karibu na wale wenye kitu chao, uanze kuangalia mwendo. Utakosea sana kama we ni mchungaji ukawa unashinda na waimbaji, watakufundisha uimbaji. Utakosea sana kama we ni mwinjilisti ukaenda kwa wachungaji. Na ndio maana leo hii migongano ndani ya kanisa imekuwepo. Unakuta mchungaji, Mungu aliweka mchungaji achunge kanisa, mwinjilisti awalete watu. Lakini mtume aende aanzishe matawi na kuanzisha kazi mpya mahali ambako haijaanza. Sasa kwa kutokujua michanganyiko hii, unakuta mwinjilisti amekaa anachunga. Sasa maana yake hii, kuna wainjilisti ambao wanaweza kawa mwinjilisti na mchungaji ndani. Sisemei hao. Anaweza kawa mwinjilisti na uchungaji. Kama nilivyosema siku ya kwanza kwamba Mungu anaweza akakupa wito aina 2 au 3 au 4 au 5. Zote akakuita. Kwa sababu Yesu anasema hivi, aligawa talanta kwa watu wale kwa kadiri ya uwezo wao. Kwa hiyo mwingine aligawa talanta 5 kwa kadiri ya uwezo, mwingine talanta 3 kwa kadiri ya uwezo, mwingine talanta 1 kwa kadiri ya uwezo. Kwa hiyo kuna watu ambao ni mwinjilisti lakini ni mchungaji. Huyu atacheza vizuri eneo lake.
Amen.
Lakini kuna watu ambao wao ni mitume tu. Anatakiwa aende sehemu za ugumu kuanzisha kazi na kufungua. Akishafungua ile kazi imeanza kustawi, anatakiwa anyanyuke aende mahali pengine.
Yes.
Pale amwachie mchungaji achunge.
Amen.
Amwachie mchungaji achunge. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo ni nini kinatokea? Ni kukosa elimu juu ya wito tulio nao. Kwa hiyo mtu akiitwa tu, nenda ukanitumikie. He, beba Biblia, mimi ni mchungaji, nifungue kanisa. No, utakosea. Ni kweli utafungua kanisa, lakini hautaenea kwenye kiti chako cha uchungaji. Hautaenea kwenye kiti chako cha utume na unabii. Hautaenea. Ndani ya mtume Mungu ameweka stamina ya kwamba akienda mahali popote anaweza kustahili, anaweza kuishi, anaweza kufanya kazi. Ndani yake Mungu amemjenga kwa material hiyo. Kwa hiyo unapokuwa na wito wa kitume, kinabii, mwinjilisti au nani, usikimbie kubeba Biblia. Ndio tunakuta sasa makanisa ya hovyo ambayo yamekosa itikadi, makanisa yasiyoeleweka ambayo hayajulikani nini. Kiongozi sio wa eneo hilo, lakini akipatikana kiongozi mwenye kiti chake, unaona kazi imetulia, unaona kazi inaenda. Kwa nini? Kwa sababu imempata mtu mwenye kitu chake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tolea mfano nikasema hivi, Daudi alipoitwa kuwa mfalme juu ya Israeli hakuitwa wito mmoja. Wito wa kwanza wa Daudi ulimwandaa, alipakwa mafuta ya kwanza akiwa nyumbani kwa baba yake Yese. Alipopakwa yale mafuta yalimwandaa, yakampa nguvu. Sio kwamba yakumpa nguvu, yalimpa nguvu, lakini nguvu zake zilimwezesha kuingia darasani, kujichunga namna ya kulinda kondoo, namna ya kutunza kondoo, namna ya kuhifadhi kondoo. Ndio maana walipokuja dubu, Daudi aliwalalua. Walipokuja simba kula kundi, Daudi aliwalalua. Ule wito wa kwanza ulimpeleka kwenye maandalizi ya kuchunga kondoo atakaopewa Waisraeli. Na ndio maana Mungu akamfundisha. Dubu anapokuja akapata nguvu, akawachana. Simba anapokuja akapata nguvu, akawachana. Lakini pia alipata nguvu ya kumpiga Goliath. Kwa mara ya kwanza anamuua Goliath ambaye analichafua jina la Bwana. Kumbe Mungu anamwambia hivi, ukiwa mfalme lazima ujifunze kulitetea jina la Bwana. Lazima ujifunze kulitetea jina la Bwana. Taifa la Israeli nguvu zake zinatokana na Bwana. Taifa la Israeli asili yake inatokana na Bwana. Kwa hiyo ukikalia kiti, jifunze kuwapiga wakina Goliath wote watakaoinuka mbele yako. Mungu akamfundisha. Lakini yale mafuta hayakumpeleka kuwa mfalme. Akabaki vile vile. Akabaki vile vile. Akabaki vile vile. Akabaki kama kibaraka wa kutumwa, wa kwenda pale, wa kwenda pale, wa kwenda pale. Akaitwa akapaka mafuta ya pili. Watu wa Yuda wakaenda wakamuomba kwamba tunakuomba wewe uwe mfalme juu ya Yuda. Maana wakati huo taifa la Israeli liligawanyika makundi mawili, Israeli na Yuda, kutokana na kosa la Yeroboamu au Rehoboamu, majina yanafanana hayo wanayachanganya. Rehoboamu au Yeroboamu. Kulitokea vurugu pale, Mungu akagawa taifa. Na asili ya kugawa taifa ni kutokana na uovu wa Suleiman aliyoufanya. Mungu akasema nitaugawanya uovu taifa mikononi mwa mtoto wako. Kwa hiyo lilipogawanyika kukawa na mfalme wa Israeli na mfalme wa Yuda. Mwingine anatawala mataifa mawili, mwingine mataifa 10. Makabila mawili, mwingine makabila 10. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walipokuwa wamemfuata, wakampaka mafuta tena kwa mfalme wa Yuda tu, sio mfalme wa Israeli. Israeli kawa na mfalme wake, Lakini Yuda ikawa na mfalme wake. Nini? Yale mafuta yalimpa uwezo wa kutawala lile eneo. Sikiliza, huwezi kutawala kwa zaidi ya mafuta ulio nayo. Mafuta ulio nayo ndiyo yatakayokupa kutawala kitu. Na ndio maana ni hatari sana kupigana na mtu mwenye mafuta makubwa. Kupigana na mtu mwenye mafuta makubwa, Mungu amempa eneo kubwa la kiutawala. Japokuwa wote ni wachungaji, wote ni wainjilisti, lakini yuko mtu aliyepewa mafuta makubwa na mafuta madogo. Kwa hiyo ni lazima ujifunze ya kwamba mtu hawezi kutawala zaidi ya mafuta yake aliyonayo. Yale mafuta au mikono unayowekewa. Kama Mungu amekupanga uwe wa kimataifa, manake Mungu anakumiminia mafuta mengi juu yako ya kimataifa. Lakini kama ni wa Uyole, hivyo Mungu amekupa mafuta ya kiuyole Uyole. Kama ni Mbeya, Mungu amekupa mafuta ya kimbea Mbeya. Na ndio maana unakuta watu wengine ana mafuta mengi lakini hatoki nje ya bonde la Uyole. Uyole ndio utamtambua. Lakini mwingine ana mafuta ambayo Mbeya yako wilaya ya Mbeya, wilaya zingine hayamjui. Ni mafuta yake, sio kwamba anakosea, hapana. Na kuna namna ambavyo wewe unatakiwa kukaa karibu na Mungu tu. Usiseme kwamba labda kuna kitu kingine, hapana. Yale mafuta uliopewa yana mipaka. Mafuta yanakuwa na mipaka. Lakini mwingine amepewa mafuta ya Tanzania. Tanzania inamjua ya kwamba kuna mtumishi fulani. Lakini mwingine amepewa mafuta ya bara la Afrika. Afrika inamjua. Lakini mwingine amepewa mafuta ya dunia. Dunia inamjua. Utasikia watu kutoka Canada, watu kutoka Australia, watu kutoka Afrika Kusini, watu kutoka Nigeria, watu wa kutoka wapi wanamtafuta. Sasa ukisipokuwa na elimu hii, unakutana na watu wenye wivu. Kwa nini yeye? Kwa nini yeye? Ni mafuta yaliyoko juu yake. Ni aina ya mafuta aliyowekewa. Ni aina ya uwezo na wigo aliyowekewa. Ndio maana anaweza kutawala kwa upande huu. Kwa hiyo Daudi, mafuta ya pili yalimpa kutawala Yuda tu, si nje ya Yuda. Lakini mafuta ya tatu, walipoenda wakamuita Hebron, wakampaka mafuta kwenye mji wa Hebron. Huko ndio wakamweka kuwa mfalme wa Israeli. Manake atawale Israeli yote, atawale Israeli, atawale na Yuda kote, ndipo akawa mfalme wao. Hayo mafuta yakampeleka. Tayari ametoka kwenye mafuta ya kwanza ya kumuingiza shule. Amejifunza kukwepa mishale. Amejifunza kukwepa alipokuwa anapiga zeze kwa mfalme Sauli. Mungu alimpa akili. Yale mafuta, maana nyingine ameinama anapiga zeze, mshale unapigwa kwake, yale mafuta yanamwambia shituka, kuna mshale upande huu. Maana yale mafuta yalimpa kukwepa vihunzi. Vinginevyo bila mafuta yale angefia pale. Kwa sababu kwenye maandalizi ya utumishi, kwenye maandalizi ya utumishi, usifanye mchezo na maandalizi ya utumishi. Maandalizi ya utumishi, kawaulize, labda tungekuwa na kina Ngole hapa wangetuambia leo hajafika, ambaye amepitia jeshi. Ukaangalia mwanajeshi anavyoandaliwa, ukatazame mwanajeshi anavyoandaliwa. Kama wangekuwa na ruhusu wazazi tuende wanakofundishwa wanajeshi, tungebeba watoto wetu, tungeondoka nao watoto wetu, kwamba haiwezekani mtoto wangu awe hivi. Lakini ni mafunzo ili uwe mwanajeshi. Hauwezi ukawa mwanajeshi kwa lele mama tu, lazima upitie shule ya hatari itakayokufundisha mbele. Na ndio maana Paulo anazungumza kwa Wafilipi, anasema nimejifunza kudhiriwa, nimejifunza kuwa na kitu, nimejifunza kutokuwa na kitu, nimejifunza kushiba, nimejifunza kuwa na njaa, na yaweza yote katika yeye ajitiaye nguvu. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Unanielewa mtumishi wa Mungu? Paulo anasema nimejifunza. Ndio maana leo unakutana na watu wengi ambao wana shida kwenye mioyo yao. Wana shida kwenye mioyo yao. Unakwambia ni mchungaji, hajapitia shule, hawezi kuhenda washirika. Mshirika pamoja na kufunga saba kavu nilitoka uchi. Kuna namna Mungu akikufundisha unatoka kwenye maombi umefunga siku 14 kavu, umefunga siku ngapi, unatoka unapepesuka hivi, unafikiri kwamba utafika utakuta mambo yamenyoka, ndipo unakuta Mungu amekaza uzi. Halafu akiona unazimia analegeza kidogo. Analegeza kidogo upate afya. Ukipata afya unaingia darasani. Ukiwa mahali hapo utaita mbinu zote, utaita Mungu, utaita Roho Mtakatifu, utafunga, utapiga maombi ya vita, hakuna kinachongoka, hakuna kinachotikisika. Kwa nini? Ni darasa. Ili utakapokwenda kule waimarisha wenzio. Mungu anamwambia Petro, nimekuombea wewe ndiwe Simon Petro, nimekuombea. Shetani amewapanga kuwapepeta kama ngano, lakini nakuombea imani yako isitindike. Utakapoimarika waimarishe na wenzio. Huwezi kuwa mwalimu kabla hujaingia darasani wewe. Huwezi kuwa daktari kabla hujajifunza udaktari. Lazima ukae. Daktari anakaa, anafunzwa na madaktari wengine, anapewa na mitihani. Akikwama anarudia mwaka, akikwama anarudia mwaka. Nini?
Ujifunze kuwa na unyenyekevu. Leo hii tumejaza na watu wanajeuli vibaya mno. Wachungaji, sikilizeni watumishi wa Mungu. Ninyi mtakaoitwa Shalom, ninyi mtakao kwenda kumtumikia Mungu, ninyi jifunze, jifunze. Utumishi sio magari makubwa jamani. Utumishi sio suti kubwa jamani. Utumishi sio majumba ya magorofa jamani. Utumishi ni kuhudumia watu wa Mungu.
Hallelujah.
Utumishi ni kuwatumikia watu. Na ndio maana Yesu anasema, nisijawaita ninyi kutumikiwa kama mwana wa Adamu ambavyo hakuleta kutumikiwa, ila alikuja kutumika na kutoa uhai wake uwe fidia kwa wengi.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Leo hii unakuta watu wanahangaika, lazima wachange. Hajui nyumbani amekula chakula, amekunywa maji, hajui, lazima wachange. Nini gari la mchungaji anataka kubadilisha gari, ameipata V8 kubwa, lazima achange. Kama huji na mchango usiingie mlangoni pale. Ni kukosa shule ya darasa. Haleluya. Haleluya. Haleluya kanisa. Lazima ujifunze. Ukikaa ukajifunza, utakuwa mwalimu bora. Utakuwa mwalimu mwema. Utakuwa mchungaji mwema. Utalia pamoja na wanaolia. Utafurahi pamoja na wanaofurahi. Furaha yako itakuwa ni kwenye kondoo wako kustawi. Furaha yako itakuwa ni kwenye kondoo wako kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo ni lazima ujifunze aina ya wito, ya kwamba wito ulioitiwa wewe sio kuja kubebeshwa mizigo, kupepelewa, sio kuja utumishi mimi naenda maana naona watu wanavyobeba begi la bishop na, no. Utumishi ni zaidi ya hilo, watumishi wa Mungu. Utumishi ni zaidi ya hilo, Bwana. Lazima ujue utumishi ni zaidi ya hicho kitu unachokiona. Ni zaidi.
Amen.
Kubali kujifunza. Ukiitwa daktari, hautafundishwa na mwalimu asiye daktari. Lazima utafute madaktari. Umewahi kuona daktari anafundishwa na mwalimu wa chekechea? Umewahi kuona daktari anafundishwa na mwalimu wa shule ya msingi? Umewahi kuona daktari anafundishwa na injinia? Mainjinia wanawafundisha mainjinia wenzao. Madaktari wanawafundisha madaktari wenzao. Walimu wanawafundisha walimu wenzao. Kila mmoja anafundishwa kulingana na yule aliyetangulia mbele yake. Tunaye Yesu aliyetangulia mbele yetu, ambaye ni mwalimu ambaye hajawahi kufeli mtihani.
Amen.
Ukijifunza kwake. Ndio maana kwenye kitabu cha Mathayo anasema, jifunzeni kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo naendelea kukusisitiza kwenye eneo la wito wako, kwenye eneo la wito wako ambalo nilisema juzi. Unajuaje wito? Ule msukumo wa ndani, ule msukumo wa ndani ambao unakufanya usitulie. Mwingine akiona waimbaji, hana shida na waimbaji, acha waimbe safi. Lakini wakina Dani pale wakiwaona watu wana praise wanaimba, huku ndani mpaka vinyweleo vinasimama namna hii. Mimi Nyisake, mimi nikiona watu wanahubiri napataga shida sana ninapoona wana promote Coca au Pepsi na magari makubwa ya vyombo, halafu wanaweka mibinti vinavyonengua pale. Oh, nasemaga jamani, wa Yesu, siulete haya magari. Si ulete haya magari twende tukapige injili. Kila nikiona viwanja vya wazi, yani tumepita mahali kiwanja kimekaa sawa, hapo ukiweka jukwaa upande ule, halafu upige injili hapa, ndicho kilichoko ndani yangu. Ndicho kilichoko ndani yangu. Haleluya. Kwa hiyo huwezi kufanya zaidi ya kile. Kwa hiyo tafuta aliyetangulia mbele yako ni nani, ukajifunze kwake. Ukajifunze kwake. Wewe ni mwimbaji, ukikaa na mimi nitakukorosha. Kwenye uhubiri wetu hata ukihubiri sauti ya 85 sawa tu. Kwenye kuhubiri kwetu mimi mara nyingi nikipigaga simu nachekaga kweli. Mtu anapiga simu, "Halo? Namtaka Nyisake." Naambia ongea ndo mimi. Hapana, wewe ni mwanaume. Wewe ni mwanaume. Tunamjua Nyisake, naomba. Namwambia unamfahamu? Namjua. Naomba simu. Unakata, anapiga tena. Nataka kuongea na Nyisake, wewe ni mwanaume. Jamani. Nichonge sauti? Kazi yangu ndio inayosababisha sauti iwe hivyo. Kwa hiyo ukiniambia mimi niimbe, utanikosea. Maana mimi siko huko. Mimi nimepewa kupiga kelele wala nisinyamaze. Kuunguruma mpaka sauti inakwama. Utakapotoka hapo na kunywa malimao, na kunywa asali, unakunywa maji ya moto, sauti inakaa sawa. Kesho unakwenda tena kuhubiri. Ndicho nilichoitiwa.
Yes.
Kwa hiyo kama unataka uimbaji, tafuta wale pale wakakufundisha uimbaji.
Amen.
Nataka uchungaji, kuja kwangu. Fuata nyayo, hubiri, fuata nyayo za wainjilisti. Unataka mitume, tafuta mitume. Wanafanyaga vipi kazi?
Nataka unabii, ndani yako kuna unabii, tafuta manabii ukajifunze namna gani wanaenda.
Amen.
Kila mtumishi aliye bora kwenye utumishi wake ndiye ambaye anapata raha moyoni mwake. Moyoni mwake. Jana tulijifunza lile neno. Nisome tena Chesko. Nisome tena Chesko lile neno. Tulijifunza la Wakorinto linalozungumza habari ya kila kazi itapimwa kwa moto. Nisome kwa tafsiri ya neno. Kwa tafsiri ya neno. Kila kazi itapimwa kwa moto.
Kuanzia mstari wa 3:12. Biblia inasema, kama mtu yoyote akijenga juu ya msingi huu kwa kutumia dhahabu, fedha, vito vya thamani, miti, majani au nyasi, kazi yake itaonekana ilivyo, kwa kuwa siku ile
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
itadhihirishwa kwa moto, na moto utapima ubora wa kazi ya kila mtu.
Sawa. Yes. Hapo hapo. Yaani sikilizeni watu wa Mungu. Kuna hukumu ya wenye dhambi kwenda motoni. Hiyo ikisha kufanyika tutaitwa kwenye kiti cha hukumu ya kazi tulizopewa. Kwa hiyo usifanye kazi ovyo ovyo ukabolonga ukajua hakuna hukumu ya kazi. Kuna hukumu ya kazi ambayo hiyo kazi yetu ambayo tutakwenda kufanya haitapimwa kwa vipimo vingine, itapimwa kwa moto. Itapimwa kwa moto. Biblia inasema kila kazi ya mtu itapimwa kwa moto. Kama haina ubora, naipenda hii tafsiri imezungumza vizuri. Kama haina ubora itateketea. Sipendi ukawe mtumishi ambaye unafanya ili usukumwe, unafanya ili watu wakuone. No. Unatakiwa kufanya ili mbingu zikuingizie maksi kwenye ufalme wa mbingu.
Amen.
Ufanye kwa bidii. Anasema kila kazi itapimwa kama hiyo kazi ina ubora. Jiulize wewe uliyeitwa kumtumikia Mungu, kazi yako ina ubora? Kazi yako ina ubora? Ndio kwanza Mungu amekuita kusapoti kazi ya Mungu kupitia pesa yako. Unataka paka wakulazimishe, wakubembeleze. Mungu amekuweka ndani ya kanisa ili umtumikie Mungu. Amekuinua na uchumi wako. Maana Mungu anapokuinua anakuwekea na viwezeshi vya kukusaidia. Kama umeitwa kusapoti kazi ya Mungu kwa pesa yako, Mungu anatengeneza uchumi wako unakuwa mzuri zaidi ili kazi yako iweze. Sasa unaingia ndani ya kanisa, Mungu amekuweka hilo eneo. Unatamani wewe ni mtumishi wa kusapoti kazi ya Mungu, lakini unakuta ile taa pale imeungua ile taa, unataka tuchange watu wote, taa inauzwa 45,000, na wewe Mungu amekuwezesha ili usapoti kazi, umekaa kwenye kitu unasema wachange wote. Maana wako wengine wanategea sana humu kanisani, tuchange wote. Kwa hiyo sio vibaya kuchanga, lakini wewe mwenye kitengo chako umefanya kazi gani? Mungu akigundua haufanyii kazi kitengo chako anaiondoa.
Yes.
Anaondoa taji iliyoko juu yako.
Amen.
Amesema katika Ufunuo, nitaiondoa taji iliyoko juu yako. Kwa hiyo taji huwa zinaondokaga. Mungu amekuinua kwenye kipande chako, tumika kwa ubora. Usipotumika kwa ubora, iko siku kazi yako itapimwa kwa moto. Anasema kama ikitokeza, yani maana yake unafika walioenda airport au kwenye maofisi makubwa wanajua ambako kuna mtambo wa ulinzi, kuna utambo wa ulinzi mkubwa, wanaweka mashine kubwa hapo. Ukifika hapo unavua viatu, unaweka juu, unaweka mkoba, unaweka simu, unaweka saa, unapitisha pale. Huku ndani kuna mashine inayochunguza mle ndani, na wewe unapita kwenye mlango ambao una mashine unakuchunguza ndani umebeba kitu gani. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, watakapoweka ile kazi waangalie kule ng'ambo, maana humu ndani ni moto, sio madini yaliyoko airport wala yaliyoko kwenye maofisi makubwa, ni moto. Je, kazi yako itahimili? Umeitwa mwinjilisti mwezi wa 4 mpaka leo hakuna hata mmoja uliyemshuhudia. Unabaki kusema yani mimi natamani kweli. Unatamani nani akunyanyulie miguu yako? Unatamani nani anyanyue miguu yako? Nani anyanyue miguu yako? Toka huu ni mwezi wa 4 hujawahi mshuhudia mtu yeyote. Halafu unasema mimi Mungu ameniita mwinjilisti. Usifanye mchezo. Uinjilisti lazima kuwe na moto huku ndani. Pamoja na vikwazo utakavyopitia, moto ule unawaka ndani. Moto ule unawaka ndani. Wanakulipua. Nilikutana na kitabu fulani zamani na kitafuta kile sikipati. Kinasema kuteswa kwa ajili ya Kristo. Oh, kile kitabu nilikipenda mno. Nimejaribu kutafuta, naomba Mungu anisaidie nikipate kile kitabu.
Kinafundisha mateso ya watu wa kwanza waliopitia kwa wakomunisti wakipambana na injili ya kweli. Kulikuwa na mwanamke mmoja, nimemsahau jina yule mwanamke. Yule mwanamke alikuwa ni matata hatari wa uinjilisti. Yaani moto ndani unamuwaka, hawezi kutulia. Walikuwa wakikushika wale wa komunisti juu ya jina la Yesu, watakupiga, watakuchakaza. Halafu anakuambia kiri jina la Yesu au kiri kufa. Atakapopigwa, amepigwa, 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 chumba chote kimetapakaa damu, wanamwambia haya, tamka, je, bado unampenda Yesu? Kwa sauti ya maumivu anakuambia Yesu ni Bwana wa maisha yangu. Watapiga. Siku nyingine walimchukua wakamfungia kwenye chumba cha barafu, wakafunga humo. Wanapochungulia wanakuta karibu anakufa, wanamwambia he, tunakutoa sasa, kiri Yesu ni Bwana usio? Anasema bado ni Bwana wa maisha.
Yes.
Halafu kesho anamkuta barabarani anahubiri. Mateso aliyopigwa hayakumfanya ahubiri kificho tena. Yalimuondolea kama ikufa na nife. Wenzake wanapohubiri kificho, yeye aliacha kuhubiri kificho, maana kama kupigwa amepigwa mno. Kwa hiyo alikuwa anakwenda hadharani. Siku moja walimpiga, walimpiga, walimpiga. Halafu wakachukua kinyesi. Walio magereza kule wanaelewa. Wakachukua kinyesi. Wakabia sasa tunakulisha meza ya Bwana. Wakachukua kinyesi cha wafungwa, tunakulisha meza ya Bwana. Wakachukua mkojo, hii ni damu ya Yesu, si ndivyo mnaposemaga? Kwa hiyo tunakunywesha damu ya Yesu. Akasema niko tayari. Kafungua kinywa akatafuna kinyesi akanywa mkojo. Halafu walipomaliza akasema bado nakiri, akasema bado nakiri. Shika fimbo, piga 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 piga. Walipopiga anajivuta kama mtu aliyekufa, mbwa iliyokufa. Anawaambia jamani, naomba nianze na ninyi wenyewe mlionipiga. Wamepiga wamechoka sasa. Yaani wamepiga wamechoka, ile mpigaji anachoka mwenyewe. Anasema naomba nianze na ninyi. Yesu anawapenda. Yesu ni Bwana. Yesu anawapenda. Kuna mwanamke mwingine, huyu mwanamke naye alikuwa ni matata wa uinjilisti. Wakamleta watoto wake watatu. Walipoleta watoto wake wakasema tunaua mbele yako, kataa jina la Yesu. Akasema no, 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 no. Yesu ni Bwana wa maisha yangu. Wakafyeka kichwa mtoto wa kwanza. Akasema pamoja na hayo Yesu bado ni Bwana. Katoto kapili kalikuwa kakubwa kakubwa. Kakamwambia mama usiogope, utatukuta mbinguni. Endelea kupambana, utatukuta mbinguni, hatupotei. Wakafyeka mbele yake. Wakakamata mtoto wa tatu, huyo ndiye aliyekuwa mkubwa. Wakasema mama kiri. Akasema tena mmenitibua, naiona maiti za watoto wangu pale mbili, halafu nikiri? No, chinja, maliza. Mtoto mkubwa anapoenda kuchinjwa akasema mama jitie moyo, utatukuta mbinguni.
Yes.
Utatukuta kwa Bwana.
Hallelujah.
Utatukuta kwa Bwana. Sasa hao ndio tutakaosimama nao kupimishwa kazi. Walipomaliza kumchinja watatu, wakasema sasa tukiri. Akasema ni uweni. Ni yani maumivu ya watoto, maumivu ya kupigwa, alafu bado nikatae? Sikatai. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Wasomaji wa Biblia mnajua kwenye kitabu cha Ufunuo 9 anasema kule Yohana aliingia kwenye eneo fulani, aliwakuta watakatifu waliouawa mwanzo wa kanisa. Wanalia, Bwana hata lini utakapoijaza damu, utakayolipiza damu yetu ya mateso yale? Yule malaika akamwambia subirini, iko wako wajoli wengine watakao kuja kupigwa kama ninyi, wataingia. Kwa hiyo mpaka leo bado hawajavikwa taji. Hata mimi nilipokwenda mbinguni niliwakuta mpaka leo hawajavikwa taji. Kwa hiyo tutakaposimama kuitwa taji, na mimi naitwa na huyo mwanamke Nyisake Chaula mbele ya huyo mwanamke, kazi yangu itasimama? Mbele ya janamke hilo, kazi yangu itasimama? Leo hii wamekusema tu mimi siendi. Siendi. Yaani ndiye kanisa, wambea sana, wazee wa kanisa, yani wamenisema mimi sikanyagi. Ndio utasimama na hao mabingwa hao. Utasimama na hiyo miamba. Utasimama na hiyo miamba. Watakapokuwa wanapima kazi itapita. Jifunze. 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 Jifunze.
Amen.
Kuna kazi kupimwa.
Yes.
Leo hii umetazamwa vibaya. Mchungaji amekuangalia vibaya. Mimi siwezi, naondoka. Nilikuwa napanga viti hapa, akaja akapangua, mimi nahama kanisa. Alafu unataka kazi yako ipimwe na miamba hiyo. Kazi yako itapimwa. Halafu leo eti na mimi ujinga ujinga naye jua neno. Oh, ndoa yangu ngumu, naacha wokovu. Najisemeaga Waislamu shetani. Shetani. Labda Kama sijaielewa neno. Eti anasimama mijitu. Oh, Nyisake wewe. Wewe kwenda zako. Wewe ukanitishia mambo haya. Mtu mzima hatishiwi nyao. Mtu mzima hatishiwi nyao. Mtu mzima hatishiwi nyao. Ha. Ni heri kwenda na Bwana kuliko vitu vingine vyovyote. Maana hivyo vingine vinaishia duniani, lakini Bwana ni wa milele. Nilikwambia siku nyingi, nakwambia hapa kanisani, hiyo ndoa yako nayo itetemekea sana hiyo. Unashindwa kumtumikia Mungu. Eti mwanaume hataki niombe na wewe unanyamaza. Kwani usiende kuombea chooni wewe? Akiondoka kwani usiombe? Akiondoka kwani mna shida wote asubuhi mpaka jioni? Kwa nini usipige magoti ukaenda chooni ukajifanya tumbo linauma huko huko rapa seke? Kwani aliyekwambia Roho Mtakatifu anaogopa harufu ya choo ni nani? Roho Mtakatifu haogopi harufu ya choo. Wewe jipange sawa sawa. Haijalishi chochote kitakachokuzuia. Kazi yako itapimwa kwa moto. Kazi itapimwa kwa moto. Leo tumepata kanisa dhaifu dhaifu sana. Barikiwa na Bwana. Tumepata kanisa dhaifu mno. Mimi unajua mimi kwa sababu napenda injili za kibayai. Kuna mbingu ambayo kuna vipimo visivyokuwa vya mchezo.
Yes.
Kuna vipimo visivyokuwa vya mchezo. Acha nikwambie ukweli, mimi mbingu nimeijua. Mimi mbingu nimeiona. Moto ule nimeuona. Eti leo nifananishe ule moto tena mimi nikifanya mchezo, moto wangu ni wa jehanamu ya pili, wala sio jehanamu ya kwanza. Mungu aniepushie hicho kitu. Eti leo nishindwe kwa sababu najua Lemsi alikuwa we. Nani aliyekwambia utoto huo? Nani aliyekwambia utoto? Kuna siku huyo ataenda kivyake na mimi naenda kivyangu. Wala mtaenda mbinguni eti mseme mume na mke, sisi tumekuja in cup. Tunaenda mbinguni, tumekuja in cup. Mimi na huyu tuko in cup. Acha ujinga. Acha ujinga. Kuna mbingu ya hatari. Kuna mbingu ya hatari. Kila mmoja atakimbia anavyoweza. Kila mmoja atasimama mwenyewe mbele ya kiti cha hukumu. Natakiwa miamba ambayo haiogopi chochote. Wanakusema watakutoboa. Wanakusema watakutoboa. Mimi naacha kwa sababu ananisema ili uweje sasa? Zinasemwa kuku sembuse wewe. Zinasemwa ng'ombe sembuse wewe. Acha utoto. Wito ni kitu cha gharama. Vyote hautaenda navyo mbinguni, ila wito utaenda nao mbinguni. Utaulizwa, ulipewa talanta 5, umezalisha ngapi? Ulipewa talanta 3, umezalisha ngapi? Jifunze juu ya wito. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wako waliotutangulia. Hebu soma Yeremia 29. Yeremia 29. Usidhani wewe ni wa kwanza wewe. Sidhani ni wa kwanza wewe, mateso makali, mimi siwezi, mimi. He. Sitaki watoto walegevu. Wana Shalom, sitaki walegevu. Ukitaka ulegevu katafute kwingine, kwenye ulegevu, kwenye mayai. Hapa nataka ukomae. Ukomae. Biblia inasema ufalme wanauteka wenye
nguvu.
Unataka ulegevu ulegevu ili iweje? Ulegevu tu. Ameni kwanza mimi hujaitwa wewe, hujaitwa. Wenye wito anakuambia makwazo kwetu ni kama mafuta.
Yeah.
Maneno mabaya ni kama mafuta. Tena wanakusema hapo wala hutamani kubishana nao. Wewe unasogea mbele. Maana hai. Hebu soma huo mstari.
Biblia inasema lakini kama nikisema sitamtaja wala kusema tena kwa jina lake. Neno lake linawaka ndani ya moyo wangu kama moto.
Hebu sema. Yeremia huyo kati ya manabii wakubwa katika Biblia. Yeremia naye ni nabii mkubwa. Walipigana wakina Yeremia. Sembuse wewe. Yeremia anasema hivi, yani ukianzia huko juu, kutokana na vifungo alivyo navyo, kutokana na kubadilishiwa mashimo. Leo anakamata wanamtupa kwenye shimo lile, kesho anamkamata kwenye kifungo kile, kesho ni hatari, kesho mwanamke anamwacha, watoto wako kinyume naye, sijui ndugu wako kinyume naye. Ah, Mungu, mbona mateso yamezidi haya? Anasema sitasema sasa, sitamtaja sasa huyu Yesu, tuone kama nipate amani. Nataka nipate amani, sitamhubiri tena huyu Yesu. Sikia anachosema. Ndipo unakuja kama moto, neno lake linakuwa kama moto. Malizia hapo. Hawa ndio wenye wito hawa. Yaani hawa type hii ndio wenye wito hawa.
Anasema tena nikisema nitanyamaza wala sitataja tena. Mbona mateso yamezidi kila ninapopita mimi, ninaposemwa wengine. Kuna mahali tunasemwaga na watu hata hawakujui wala kusema. Kuna msiba mmoja tulienda pale juu, wananisema hapo pembeni, tunasubiri maziko, wananisema hapo pembeni, oh, yule mwanamke wa kanisa la kule chini, yule mwanamke ni Freemason, yule mwanamke ni hatari, yule mwanamke yule, yani anabeba watu wa makanisa yetu, mwanamke yule ni Freemason. Alafu mmoja ananifahamu akawakonyeza, ambia ni alafu unakuta anapobadilisha uso, ananiangalia namna hii. Baadaye akasema, mama, Bwana asifiwe. Nikasema amina. Siku nyingi napitaga pale, nasemaga ni nani mtu mwenye maono makubwa kama haya? Wananiambiaga ni mwanamke. Nasemaga tunatafuta wanawake kama hawa watakaosimama wenye maono makubwa kwenye Uyole yetu. Kumbe ni wewe. Hapa ndo kumbe nimesikia scenario yote. Alafu wakikusema hivyo nasema asante Bwana, kumbe taarifa zimewafikia.
Yes. Zimewafikia.
Kumbe habari zimewafikia. Na bado acha ziwafikie.
Yes.
Nasema bado acha ziwafikie. Haturudi nyuma wala kukata tamaa, acha ziwafikie.
Amen, amen, amen.
Acha ziwafikie.
Amen.
Watamke watakavyotamka, acha ziwafikie.
Yes. Hallelujah.
Mtumishi wa Mungu Yeremia anasema nikisema nitaacha, ndipo mifupa yangu inakuwa kama kaa la moto limefungwa kwenye mifupa yangu. Ninasema potelea mbali kuliko moto huu, heri maneno yao, kuliko moto huu, heri mashimo yao. Ngoja nikaseme Bwana aweke moto ndani yako katika jina la Yesu.
Amen, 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 amen.
Bwana kuweke moto ambao hautatulizwa, ambao hautanyamazishwa, ambao hautatulia, ambao hautatulia. Bwana aweke moto. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen, amen.
Sifanye mchezo. Wito sio lele mama. Sio lele mama. Sio lele mama. Jana nilikutolea mifano mingi waliokuwepo jana. Nilikwambia watumishi wakubwa magwiji wa Tanzania hii. Magwiji wa Tanzania hii. Ukiwaangalia unatamani Mungu, natamani Mungu niwe kama yule. Oh Yesu, nipe mafuta ya yule. Paulo anasema ni kweli kabisa. Na mimi natamani muwe kama mimi, isipokuwa vifungo tu nilivyo navyo msifanane navyo. Kwa lugha nyingine, mafuta niliyo nayo yana vifungo vikubwa sawa sawa na mafuta niliyo nayo.
Yes.
Huwezi ukaomba mafuta makubwa ukawa na vifungo vidogo, haiwezekani. Sasa Mungu anapokuona wewe unachanganyikiwa na tufungo tudogo, anasema nikimpa mafuta hapa ndo namaliza mtu wangu. Ngoja akuekue kwanza.
Yes.
Akomae komae kwanza tumifupa twa rohoni. Akikomaa tumifupa twa rohoni, ndipo nitakapoweka mafuta makubwa ndani. Wewe unakazana, Mungu nijaze mafuta kwa jina la Yesu. Mungu akiangalia uhimili wa ndani anaona sifuri sifuri sifuri. Anasema huyu nikiachilia uhimili mafuta haya makubwa haya kwa uhimili huu, siku moja ameyeyuka. Walipomsikia wanasema, hey, unasali shalom shalom kwa mafrimason. Yeah, sasa nikimpa mafuta makubwa nitamnyonga huyu. Ngoja aendelee kukua kua kwanza.
Yes.
Kuna mafuta unajichelewesha mwenyewe.
Amen.
Hey, kuna mafuta yanahitaji uchizi.
Yeah.
Unahitaji kuwa chizi. Unawafahamu machizi wewe? Unaelewa machizi wewe? Chizi anaweza kukukalia uchi hapo, mtakaoona aibu ni nyinyi. Tena hata mkimfunika nguo anatupia huko. Mtajijua ninyi mnaoona aibu. Yeye hana shida.
Hana shida.
Hana time. Hana time. Ninyi ndio mtakao hangaika. Jamani tutafute nguo. Kamata huyo, kamata huyo. Yeah. Uwe chizi kwenye ulimwengu wa wito wako.
Hallelujah.
Uwe chizi kwenye ulimwengu wa wito wako.
Amen.
Bwana kuna vitu anatamani akufanyie, ila anasubiri akili yako itibuke, akili yako ichanganyikiwe, akili yako itibuke. Sikiza nikwambie mtu, ukitaka kuzaa kikubwa, hakuna uzazi usio na maumivu. Hakuna uzazi usio na maumivu. Sikiliza, mambo anayotuletea Mungu Shalom hapa yatatikisa paka viongozi wa serikali watake kujua kwamba kuna nini mahali pale.
Yes.
Lakini mimi nimekubali chochote kitakachotokea na kitokee.
Amen.
Nimejitoa muhanga kwa ajili ya Bwana.
Oh yes.
Kama kusemwa nimesemwa sana, kama kutukanwa nimetukanwa sana, kama kunenwa vibaya nimenenwa sana. Nirudi nyuma kwa msingi gani? Ni kukaza mbele, ni kutenda kwenda mbele, ni kushangaza ulimwengu kwenda mbele.
Amen. Amen.
Niko tayari kwa chochote kitakachotokea. Tunamtenga, wanitenge. Wanitenge.
Kwani kuwa karibu nao ni shida gani? Wananiongezea nini? Wananiongezea nini? Zaidi ya kunipunguzia mwendo. Ili tufanane kama wao. Ukitaka ukimbie, maana mkijifunga nira moja. Ukitaka ukimbie na wewe tu shuka hapa. Naelewa mapatano tuliyopatana sisi kule. Mapatano yetu unatakiwa kwenda kwa hatua taratibu. Wewe unakimbia unaenda wapi? Sifungamanishwi nira na wao.
Hallelujah.
Sifungamanishwi nira na wao.
Oh yes.
Kila mmoja toa kinga tunasema kila munu ekupila kerwa mwene.
Yeah.
Kila munu ekupila kerwa mwene. Yaani kila mmoja hangaika kivyako. Tafuta mbingu ya wito wako kivyako. Leo hii unarudi nyuma eti dunia itatikiswa na watu ambao wanajielewa wito wao. Kama wakina Yeremia. Nikisema na nyamaza sasa, nifanane na wao ili ni mateso yapungue. Anasema moto huku huku nawaka. Nilikwambia jana kitu kingine, kikwazo kingine, kikwazo kingine kikubwa, kikwazo cha ndoa. Narudia tena maana wengi hamkuwepo. Shetani akishagundua ndani kuna ndoa ya watu waliooana tayari na kuna ndoa ya vijana ambao bado hawajafika kwenye hatima yao. Shetani ana mitego mingi. Kwa hiyo akishagundua anatupa mtego wa kwanza, pap, umekwama, umeshindwa. Mtego ya hali mbaya ya uchumi, pap, umekwepa. Mtaji wa kukataliwa, pap, umekwepa. Anaenda kutega tanzi kwenye ndoa. Mlikuwa mnaenda vizuri na mume wako na mke wako, utakuta wito unapopamba moto, ana wewe rudi hapa hapa hapa. Rudi hapa. Punguza mwendo. Punguza spidi. Hey, kienda kwa wachungaji, ndoa na iheshimiwe na watu wote waseme amen.
Amina.
Unafungwa, unarudi unakaa pale.
Yes.
Wewe huku ndani ni moto unawaka. Unaona kuna watu ambao wana shida, kuna watu ambao hawajahubiriwa injili. Ukiona vijiji unatamani kuchanganyikiwa. Baba ninaenda kwenye huduma, we tulia hapa. Nipe kazi nifanye, nikimaliza niende. Ndoa na iheshimiwe na watu wote waseme amen.
Watoto. Amina.
Unarudi unakaa. Unajaribu kukimbia mwendo, wanakuvuta wakwe, wanakuvuta mawifi. Hauna heshima toka ulipoanza huduma hiyo. Yani huna heshima. Jamani, sina heshima ipi? Ukijikagua, mwanaume unamheshimu, mwanamke unamjali, mwanamke unamnunulia vitu, mwanamke unampenda, mwanamke unamjali, mwanaume unamjali, lakini wanakuambia huna heshima. Rudi, tulia. Kwani lazima uhubiri wewe? Kwani wengine wapo? Ndio ukikutana kwenye nyumba ambayo ya watu ambao hawajaokoka hawaelewi wito. Ina maana wewe kuimba kwaya sio wito. Baada kuimba kwaya ni wito. Wewe wapendwa, nilioitwa mimi sio wa kwaya. Nilioitwa mimi ni wa kwenda kutembea. Nikitulia mimi magonjwa yananipiga. Nikitulia mimi shida inapiga watoto wangu. Acha niende nikahubiri. Hapana, rudi hapa. Sikiliza nikwambie. Sikiliza. Shetani haonagi leo. Anaona miaka 30 mbele. Anaona miaka 40 mbele. Alipoona unazaliwa una kitu ndani cha Mungu, alikiona kabla wewe hujakiona. Kabla wazazi wako hawajakiona. Shetani alijua wito ulio nao. Kwa hiyo anachokifanya shetani, anakuandalia mke wa kufanana na wito wako, wa kukuminya screws itakayominya mpaka urudi hapa. Kwa hiyo atatengeneza mwanamke. Wewe huelewi, umeokoka tu Bwana asifiwe, au hujaokoka Bwana asifiwe. Kumbe shetani haangalii leo, anaangalia kesho yako. Anaangalia kesho yako. Utakapokuwa umetaka binti sasa, mabinti wote wanafungwa, mabinti wote wananyamazishwa, wanaume wote wananyamazishwa, analetwa big boss. Tena inawezekana alikuwepo kanisani, mlikuwa mnaimba wote kwaya na mnaenda wote kuhubiri, ukitazama kwa jicho la nje, wow, huyu ni mtumishi wa Mungu, Mungu amenipa. We, kiwango chako hiyo kiwango hicho sio kiwango hicho.
Yes.
Unapewa mwanamke, unapewa mwanaume atakayekuja kwenye maisha yako. Wewe unasema mbona ameokoka? Wakiangalia ana bidii huyo kanisani, nakwambia mwanaume anapanga, anafagia nyumba kanisa, we anafua na viatu vya mchungaji, we mwenye bidii si ndio huyu, mtumishi wa Mungu si ndio huyu? Kumbe shetani ameficha vitu ndani. Mnaoana, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe.
Yeah.
Mtakapotoka pale mlangoni, shetani anasema wow, anaanza kuwekeza matilio, anaanza kumsemesha yule mwanaume, anaanza kuwekeza vifaa vitakavyokulipua kwenye mwendo.
Yeah.
Atakwambia ndio tumeokoka, kanisani nenda, sikukatazi, kwenye kwaya nenda, sikukatazi, lakini huko unakoenda rudi hapa. Mimi ndio mume, mimi ndio mke, rudi hapa. Usifanye mchezo ukawa na mume wa hivyo na mke wa hivyo. Hapo ndipo utagundua mwanamke mmoja matata Aliyeolewa na mtu kama kifaa cha kuzimu, ndipo utakapoelewa ni nini maana yake. Nilikutolea mfano kwamba tuna wachungaji wawili. Wale wachungaji paka naonea huruma. Paka naonea huruma. Yule mwanamke aliyemuoa, wito wake ni mkubwa ndani. Huyu baba anachofanya Jumapili, anachukua nguo, analoweka kwenye maji. Zote analoweka kwenye maji. Tena sio maji masafi, anachukua na udongo. Zikiwa safi utavaa hivyo hivyo. Watasema umenyeshewa mvua. Kologa na madonge na matope, alafu umeweka suti sasa unatoka ukavae nguo. Nguo hakuna, zote amekoroga. Nini? Sitaki uende kanisani, utabaki hapa. Siku ya kwanza akabaki, siku ya pili akasema hata kama za shambani nitavaa. Siku nyingine akaloweka paka za shambani, sitaki uende shambani, kanisani utabaki hapa. Kanisa linaimba nyimbo paka linapoa. Jamani, nani aliyeandaliwa kwa neno? Simu ameshika mwanamke anayo, ni kimbembe, ni moto usiozimika. Kienda kwa wachungaji tunakwambia ndo mume wako ndo mke wako. Ndipo utakapoelewa. Nilikwambia jana, mimi toka nilipoingia wito huu nimejifunza. Leo utasikia watu wengi kwenye mitandao wanasema wanawake wengi wakiinuliwa kihuduma wanaacha waume zao. Usiseme kitu usichokijua. Usiseme kitu usichokijua. Nasema tena, usiseme kitu usichokijua. Wanawake wengi wakiinuliwa wanaacha waume zao. Yule mwanamke ni type ya Yeremia anayesema nikisema ninyamaze, moto kwenye mifupa. Sasa nifanyeje? Ninyamaze nifanyeje? Kwa mwanaume ni moto, akisema aenda kufanya kazi ni moto. Huu ni wa nje. Lakini kwa Mungu ni moto wa kwenye mifupa. Yaani unakuhusu wewe. Yaani hauhusiani na mwanaume, unakuhusu wewe. Kwa hiyo huyu mwanamke afanye nini? Akijaribu wanakuja kusuruhisha, mimi anitii. Biblia imesema wanawake watii waume zao. Wanawake watii waume zao. Tunakufungulia na kitabu. Imeandikwa. Hey. Ili mwanamke linasema wewe wewe we kuliko moto huu ninaoota kwenye mifupa yangu. Watoto tutalea wote pamoja, utabaki kuwa mzazi mwenzangu. Usimseme mwanamke yeyote. Hakuna mwanamke anayetoka kuacha mtoto kwa kupenda. Hakuna mwanamke anayetoka kuacha watoto wake kwa kupenda. Wanawake wanafia watoto wao. Mpaka ananyanyuka ujue moto umemwakia. Mpaka ananyanyuka ujue moto umemwakia. Hakuna wanaume wenye huduma wanaoacha watoto wakakimbia, wana huduma ndani. Achana wale ambao wanapeperusha na machagudo. Wale wenye wito wa Mungu ndani. Anaondoka anaacha familia huku analia. Moto alioota kule ni wa hatari. Maana mifupa yake imefungashwa. Angalizo, vijana mnaotaka kuoa. Narudia tena leo. Ninyi ambao mnakwenda kuoa wanawake, hakikisheni wake zenu kaa magotini, bora uoe na miaka 42. Lakini uhakikishe ni mwanamke aliyetoka kwa Bwana.
Yes.
Ni mwanamke aliyetoka kwa Bwana. Maana kuna watu tunafunganisha hapa, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Una uhakika ni Mungu aliunganisha hiyo ndoa? Mungu anaweza akakuunganisha na mtu mwenye kuharibu wito wako ndani. Mungu anaweza akakuunganisha na mwanamke mwenye kuharibu wito ndani yako. Huyu Mungu basi amejichanganya mahali. Amejichanganya, amejivuruga. Yaani anataka mkae pamoja mhubiri injili, halafu anakuletea mwanamke ambaye anaharibu wito wako ndani. Uwe na hakika sio Mungu aliyewaunganisha, ni tamaa ziliwaunganisha. Na ni utoto wa kiroho uliwaunganisha. Maana ulijua kila aliyeokoka anaweza kulibeba kusudi la Bwana. Ulijua kila mhubiri analibeba kusudi la Bwana. Sio wote wanaoweza kulibeba kusudi la Bwana la viwango hivyo. Wengine wamepewa kubeba kusudi la kilo 5, wengine wamepewa kubeba kusudi la kilo 10. Wewe una kilo 80. Huyu mtu hana uhimili wa kubeba kilo 80 za kwako, ana uhimili wa kubeba kilo 10. Mungu lazima akuletee mtu wa kufanana na wewe ili atimize kusudi lako.
Amen. Yes.
Aliuliza mwanangu mmoja jana, leo hajaja nadhani mvua. Alisema, mama nafanyaje sasa, tunafanyaje? Ndio nimeoa mwanamke huyu. Ndio nimeoa na mimi huduma yangu ndani nawaka. Nilimjibu majibu haya. Nikasema lazima ujizime data. Lazima ujizime data. Fyatua data izimike. Kila kitakachoingia kwako wewe kupokeana nacho. Simama kwenye nafasi yako kama mume, tunza mke, hangaikia watoto, hangaikia kila kitu. Lakini kwenye huduma weka mpaka, msingiliane. Weka heshima, msingiliane. Tunza kila kitu, tunza mume, tunza mke, hangaikia mahitaji yote, hangaikia kila kitu, simama kwenye nafasi yako. Kwenye huduma chola mstari.
Yes.
Jizime data.
Amen.
Ukijizima data hakuna message zitakazoingia. Hata ukinyoshewa vidole wewe songa mbele.
Amen.
Usipojizima data umekwisha na huduma yako imekwisha hapo. Jizime data ili mradi haumkosei Mungu. Ni mwanamke, fanya majukumu yako yote. Fanya kazi zako zote. Timiliza wito wako wote. Halafu kwenye huduma, shwa! Wewe huku mimi huku. Hakuna kuingiliana.
Yes.
Hakuna kuingiliana.
Amen.
Hakuna kuingiliana.
Amen.
Ukubali majina ya kwamba sasa hivi ana kiburi, kubaliana naye. Ukubali majina ya kwamba sasa hivi anajivuna, kubaliana naye, kwa sababu ni upumbavu wako mwenyewe. Ulipokuwa unapata mume ukazani wote ni wa Bwana, kumbe wengine wote sio. Si kila king'aacho ni dhahabu, vingine vinang'ara lakini ni makaratasi. Kwa hiyo jizime data mwenyewe, ukubaliane na kwamba na jeuri, ukubaliane ya kwamba na kiburi, lakini vyote katika vyote, hata wakikusema namna gani, yeye mwenyewe ni shahidi wa moyo wake. Akirudi kwenye majukumu yako unayatimiliza kama mwanamke.
Yes.
Kwenye majukumu ya Mungu, oh no, hakuna kuingiliana. Kila mmoja pambane. Vita nyingine ya pili ni kwenye familia. Unaweza ukapona kwa mume, unaweza ukapona kwa mke, lakini kwenye familia, familia yako ilikotoka. Soma kitabu cha Yohana. Yohana, asante Yesu. Yohana mlango wa kwanza mstari wa 44 mpaka 48. Nisomee chapo. Yohana mlango wa kwanza mstari wa 44 mpaka 48. Nisomee mtumishi wa Mungu hapa. Hakuna mwenye Biblia jamani, tunaenda muda umeenda. Sinyanyuka uliyepata, sio lazima asome mtu mmoja. Yes. Mpaka 48, ishia tu hapo. Okay. Andika tena Yohana 7. Yohana 7. Andika mstari wa kwanza hapa, naomba nisome mwenyewe niende chapo. Yohana 7 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Anasema, na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua. Na sikukuu ya vibanda ya Wayahudi, sikukuu ya vibanda ilikuwa karibu. Basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kuzitazama kazi zako unazozifanya. Kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri naye mwenyewe ataka kujulikana. Ukifanya mambo haya basi jidhihirishe kwa ulimwengu. Sikiliza mstari wa 5 unavyosema, maana hata nduguze hawakumwamini. Nisomee neno la tafsiri ya neno mstari wa 5. Basi acha hivyo, muda umeenda. Maana hata nduguze hawakumwamini. Kwa hiyo mtego wa pili, ukihama kwenye ndoa, umepenya kwenye ndoa, unakuja mtego wa pili kwenye familia. Familia yako wanakosa kukuamini. Huyu ni Yesu anayesema hata ndugu zake hawakumwamini. Ndiye Yesu ambaye tumeshika imani, tumefuata kwake, hata nduguze hawakumwamini. Huu ni mtego ambao watu wengi wanakutana nao kwenye wito wao. Unaposema nimeitwa kwa Mungu, mwe. Umeitwaje wewe? Wewe wako wa kuitwa wewe. Kwa nini? Wanaijua historia yako ya kutoka utotoni. Wanakujua ulivyokuwa unalia zamani, wanakujua ulivyokuwa unapewa chakula unagalagala kwenye vumbi, wanakujua ambavyo ulikuwa ukinyimwa ugali wewe ni hatari, wanakujua. Kwa hiyo tunaona sasa mimi nimeitwa mchungaji. Mwe jamani, mnachafu, mnaharibu kazi ya Mungu nyinyi. Mnamtukana Mungu nyinyi. Eti Eti ameitwa eti kuwa mwana wa Mungu. Eti ameitwa kuwa mwinjilisti. Wapi? Wanacheka mbele yako, wanagonga na kugonga. Huku ndani unasema hey. Maana watu usipoambiwa hili unategemea kwamba utakapoitwa baba atasema haleluya, mama atasema haleluya, oh mwanangu, baba. Mtu naye muamini hata nduguze hawakumwamini.
Hawakumwamini.
Kwa hiyo unapoitwa wito jiandae kisaikolojia ya kwamba kuna ndugu zako watakutenga, kuna ndugu zako watakukataa, tena wao ndio wataanza kusema wa kwanza. Mimi niseme wazi. Yule mjomba wangu alikuja Jumapili hapa. Najua hata niangalia kwenye mtandao. Ndio ukweli huo. Alikuja Jumapili hapa. Kati ya mtu aliyekuwa hatari ninapoitwa ni yule. Siku moja kakaangu amekaa mahali, akasikia roho ya Mungu anamwambia nenda mahali fulani, nenda mahali fulani, nenda mahali fulani. Akachomoka, maana kipindi hicho vita yetu haikuwa rahisi. Kwa hiyo tukawa tunakaa magotini mno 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 kutokana na mapambano tulionayo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwa anatuongoza 100%. Akamchomoa kaka yangu, akaenda kwenye nyumba fulani. Alipofika pale ilipojengwa Sakosi, sasa hivi jengo la Sakosi sisi kwetu ni pale, kwa hiyo hapana umbali. Roho wa Mungu pale palikuwa na kiongozi wao, mzee wa kanisa wao. Kwa hiyo walikuwa wanakusanyika pale, maana alikuwa na vihela hela, kwa hiyo chai, supu ni hatari. Kwa hiyo wanakusanyika pale kutengeneza magenge hatari ya kupinga kazi. Kaka sasa akafika pale dukani. Alipofika Roho wa Mungu anamwambia simama hapa hapa, sikiliza. Wamekaa ndani. We alisimama zaidi ya masaa mawili. Wanaongea, kiongozi ni huyo hapo uliyemuona Jumapili, anasema haiwezekani. Wapi we, wapi, wapi? Yaani yule na dada wamepanga mpango ili wapate hela. Maana dada ni maskini. Kwa hiyo wakasema wamtengeneze ili asemage nimeenda mbinguni watu wampe hela. Wanacheka kwa Masaa mawili wanapiga, yani yeye ndio chairman. Nyinyi mfahamu dada yangu. Dada yangu ni wanacheka na vikombe vya chai vikubwa vya hivi vya maziwa, maana mama alikuwa mfugaji wa ng'ombe, vya maziwa ambayo hayajachanganywa na maji, viko pembeni. Watakapotoka hata ndugu zake uongo, yule mtoto ni muongo, muongo yule. Ndiye aliyekuwa wa kwanza yule kutoka kwenda hadi kwa maaskofu na wachungaji. Kaongo kale katoto umewahi ona wapi? Mungu ashindwe kuwachukua wachungaji maaskofu waende mbinguni, kenyewe ndo Kanaani. Kaongo kale. Wasijue kwamba Mungu sio mwanadamu. Unabaki, unaweza kubaki kwa askofu na mafimbo yako marefu yale, unatikisa na kichwa hivi, hata mbingu hazikujui, hazikutambui. Tafsiri ya Mungu ni tofauti na wanadamu. Aonavyo yeye ni tofauti na wanadamu. Anavyotambua yeye ni tofauti na wanadamu. Walimdharau Daudi, lakini kumbe ndiye mwenye mafuta ya kuingoa ngoma inayoitwa Goliath, ndiye akaichomoa. Mungu si mwanadamu. Alipomaliza wamesema, roho ikauma, akaingia bila hodi, akasimama katikati. Walibaki wanatazamana kama dakika 10. Huyu anatazama huyu kama majogoo yaliyogombana, huyu anamwangalia huyu. Wakamuuliza mwenye nyumba, akamwambia, ha, obye wijile katale, obye wije katale uje isaiji. Ana hasira, anashindwa kujibu. Ana hasira, shindwa kujibu. Ha, Paulo keki tukopele keki. Bakusungile keki. Ye. Akawaangalia machozi anataka kulengalenga, akatoka akafika nyumbani. Wanacheka nyuma, anasikia wanamalizia kucheka. Anakuja nyumbani analia, mama. Mama akasema usiogope. Yuko Mungu. Yuko Mungu. Haleluya. Kwa hiyo vita ya pili unaweza ukapambana nayo sana, vita ya kifamilia. Usiogope hata wanafamilia wasipoutambua wito wako, ili mradi una uhakika ni wito wa Mungu, wewe kaza buti.
Amen.
Wewe kaza buti.
Amen.
Watakuelewa baadaye.
Yes.
Usitake wakuelewe leo. Watakuelewa baadaye. Kwani wale wa Yusufu walimfahamuje? Ningekusomea Biblia. Lakini elewa, Yusufu alikataliwa na ndugu zake wazaliwa wa tumbo moja. Wa tumbo, wa kiuno kimoja, baba moja. Mama tofauti, lakini baba yao ni moja, damu moja. Wanamkataa kwamba haiwezekani eti yule bwana ndoto wewe ndio utakuja kutawala. Hata baba yake kuna lugha alitamka inayomkataa kwamba yani wewe utatawala mimi na mama yako. Ndoto uliyoota tunasujudia mwezi na nyota vyote vinakusujudia. Yaani mimi nitakutawala wewe, utatutawala wewe sisi. Lakini ilitimia haikutimia?
Ilitimia.
Ilitimia haikutimia? Kwani unapenda upewe supporter na watu ambao hata hawajui wito wako?
Ilitimia.
Wasubiri. Wakati huo unapokuwa na wito, unasambaza mizizi yako kwenye udongo. Hawataiona mizizi yako.
Usitake kusema wakusifie, maana mizizi yako ndio inaenda kwenye udongo, hawaioni juu. Iko siku ambapo itatoka chini, sasa imejiwekeza. Itakapotoka juu ndipo watakapoyaona matawi, ndipo watakapokuja kusema ni kweli tulizani kwamba sio mwana wa Mungu, kumbe ni mwana wa Mungu. Siogope vita ya kitumishi kutoka kwa wazazi na ndugu waliokuzingira. Haleluya. Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Yes, ngoja nimalize na hili. Unapokuwa na wito ndani yako, nimesema ikubali kujifunza, lakini andika Wagalatia wa kwanza, no, Galatia 1:15. Galatia 1:15. Galatia 1:15. Usikie hapa mtumishi wa Mungu Paulo anavyosema. Anasema hivi, anaanza hapa kusema, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu ili niwahubiri mataifa habari zake, mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu. Sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu. Wewe inatoka wapi unataka watu wote wakukubalie wenye mwili na damu? Mimi na vita sana, yani pale nyumbani. Sasa ulitaka ufanyeje sasa? Ndio Biblia inavyosema. Paulo anasema sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu. Kwa maana hilo swala ulilolibeba wewe ni la kiroho. Unatakaje wenye mwili walielewa? Unawaonea. Unawaonea. Ndio maana Biblia inasema mambo ya rohoni yanatambulikana na walio wa rohoni.
Yeah.
Wewe unataka wa mwilini, walevi wa pombe wale wakujue, wanaelewa hayo mambo? Wanayajua hayo mambo? Wachawi wanaoshinda kwa waganga wa kienyeji wanaelewa hayo mambo? Unataka sasa ndio wakupepelee sasa, ndio waseme ni kweli ni kweli. Daudi Paulo anasema sikufanya shauri na wanadamu wenye mwili na damu. Anasema hivi, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski. Kisha baada ya miaka mitatu nalipanda kwenda Yerusalemu ili nionane na Kefa. Nikakaa kwake siku 15, lakini sikumuona mtume mwingine yeyote ila Yakobo ndugu yake Bwana. Na hayo ninayowaandikia, angalieni mbele za Mungu, sisemi uongo. Huyo ni Paulo, ameitwa na Bwana. Anasema jambo la kwanza, hakufanya shauri na wanadamu wenye mwili. Alichofanya ni kwenda Arabuni. Arabuni alienda kufanya nini? Kutafuta uso wa Bwana. Tena sio siku mbili, wala sio mwezi, wala sio mwaka, zaidi ya miaka. Alikaa Arabuni, anamtaka Mungu amtambulishe. Kuna mahali usikimbilie wewe ujitambulishe. Mwache Mungu akutambulishe.
Amen.
Tafuta uso wa Bwana ukutambulishe. Tafuta uso wa Mungu ukutambulishe. Ng'ang'ana na Bwana kutambulisha yeye. Wewe unang'ang'ana, mimi mniamini kweli, jamani, ni Mungu jamani, ni Mungu. Unafikiri wanaelewa hiyo lugha? Wito ni kitu cha tofauti sana wapendwa.
Amen.
Hawataweza kuielewa hiyo lugha. Wewe kubaliana ya kwamba Mungu amekuita. Hakufanya shauri na wanadamu. Alikwenda Arabuni. Arabuni kufanya nini? Kutafuta uso wa Bwana. Na aliporudi baada ya miaka mitatu, anasema sikwenda tena Yerusalemu, waliko viongozi wakubwa, waliko manabii, waliko mitume waliotembea na Yesu. Maana Paulo hakutembeaga na Yesu. Paulo alikuja wakati Yesu ameshaenda. Sasa kule Yerusalemu wako mitume waliotembea na Yesu. Hakwenda kwao, maana alijua, wanaijua historia yake ya kwamba huyu aliwaua. Hivyo hakufanya shauri na wao. Akaenda tena, anasema isipokuwa Yakobo tu, ndugu yake wa Bwana, ndugu yake wa Yesu, mdogo wake wa Yesu, ndiye aliyemkupokea, ndiye aliyemuelewa. Sikiliza. Sikiliza. Wito wako ni gharama mpendwa. Wito wako ni gharama. Miaka kadhaa anayekuja kumkubali ni mmoja, Yakobo ndugu yake Yesu. Ndiye anayemkubalia wito alionao. Wewe unaokoka leo unataka watu wote wakukubali. Ni wito gani huu? Ni wito gani wa kimayai? Unataka leo ukionyeshwa una maono, Mungu amekuita kwenye maono. Jamani, nasema hili jambo ni kweli, mnisikilize. Ah, wewe wapi? Wewe umelewa ugali wa mchana wewe wapi? Mungu anasemaga na wewe. Wewe ulikuwa malaya wewe, wanakumbuka, wanatafsiri, wanakuelewa, ulikuwa unashinda kinga ni kule, wewe ni mangelengele kinga ni kule. Leo unasema Bwana amesema, hata mimi ningekataa. Sio wao tu.
Mimi ni kweli jamani, Mungu amesema na mimi. Unalia machozi, unalia. Ni utoto. Mimi nakumbuka nilivyokuwa naanza huduma. Niliitwa mara mwanzoni. Utoto ni kazi jamani. Wana Shalom, sikilizeni elimu hii wasaidie. Maana wengine tuliitwa, hakuna mtu mwenye kutufundisha elimu hii. Tumeitwa tu kwenye wokovu, elimu tunayofundishwa ni utakatifu tu na maombi tu. Lakini elimu ya wito hatukuambiwa. Hatukufundishwa. Hatukufundishwa. Nimeitwa, nimeenda Shukula. Shukula kule nimeitwa. Nahubiri, nikawa nahubiri asubuhi na jioni. Sasa na kamwili kangu nilikokuwa nako nika haleluya Yesu. Kama lecho nahubiri, nikihubiri akasimama mmoja, pumbavu zako, akasimama dirishani. Akasimama dirishani, akaegemea hivi, akasikiliza. Vikanisa vya zamani vilikuwa vifupi vifupi. Akaegemea hivi kadirisha. Sikiliza, pumbavu zako wewe. Wapi Mungu alisema na wewe? Mjinga wewe. Kolondo ko tuangalela ose bona. Kolondo ko tolebana ose. Tokabana ose. Soka hapo. Wengine wanamnyamaza, ntongolo ojo, katongolo aka. Kikutongolo kankeni mwakyala, katongolo aka. Soka. Kale watu twalile munduki. Mimi nimesimama madhabahuni. Nasema jamani ni kweli. Ni kweli, ni kweli mimi. Ni kweli Mungu wamemshikilia sasa wanamuondoa. We soka we fiki ogwe. Twala lokili tukome ningiri. Anatukana ni kama amefunga kipaza sauti. Mimi sasa madhabahuni. Ni kweli. Mbona muamini? Mungu ameniambia ni kweli. Mungu atawachoma moto. Shukula pale. Kwenye kanisa lilikuwa la Moravian, Bibi Yusta analifahamu. Mtu huyo. Sasa ukiwa na elimu hii unajua ya kwamba okay, nafunga gari langu tinted. Hata wakisema masikio yangu naweka pamba. Hata wakinitukana masikio yangu naweka pamba. Hata wakisema hatukuelewi, ni kweli leo hawanielewi, kesho watanielewa. Hawajanijua leo, kesho watanijua. Lakini mara nyingine wana haki, maana wito wangu hawaujui wao. Tulikokutana na Mungu wangu mimi wao hawakuwepo. Ni hakika kabisa wanapaswa kutii hayo, maana ni wanadamu wenye mwili. Paulo anasema sikufanya shauri na wenye mwili. Nilikwenda Arabuni. Jifunze kwenda Arabuni. Ukiwa na wito, jifunze kwenda Arabuni yako. Tafuta jangwa lako. Tafuta Arabuni yako. Mtake Bwana na nguvu zake. Omba usiku, omba mchana, omba jioni. Omba, wakati huo unaomba jitenge na watu wasiokufaa. Ambatana na watu wanaokufaa. Ambatana na watu wenye shauri la kwako.
Amen.
Usikae kae hovyo kwenye makundi yao. Hamtaelewana. Lugha wanayozungumza ni tofauti na lugha ya kwako. Unachokiona wewe si ndicho wanachokiona wao. Kuna wakati na majira Mungu atakuletea. Huyu Paulo aliyekuwa anakataliwa na wengi, maana alienda hata kwa mitume wakamkataa. Huyu Yakobo amembeba na mwingine amembeba Barnaba. Jamani, ni kweli huyu ameokoka? We. Sisi hatutaki. Tuondolee chinja chinja huyu. Kwa hiyo kuna muda wakamuona ni mtume. Kuna majira wakamkumbatia. Usitake kutambulikana mwanzoni. Mwanzoni sio pa kutambulikana. Mwanzoni ni pa kuwekeza nguvu. Ana discipline ya watumishi. Kubali kunidhamishwa na Roho Mtakatifu. Ukienda kwa Roho Mtakatifu kama mwalimu, atakufundisha. Ukienda kama baba, atakutunza kama kitoto kichanga. Kubali kunidhamishwa na Roho Mtakatifu. Samueli wa kwanza 10:6. Samueli wa kwanza 10:6. Samueli wa kwanza 10:6. Andika Samueli wa kwanza. Aha. Samueli wa kwanza. Haleluya. Mlango ule wa 10 mstari wa 6 anasema hivi: na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vema, kwa kuwa Bwana Mungu yu pamoja nawe. Haleluya watumishi wa Bwana. Haleluya watumishi wa Bwana.
Amen.
Haleluya, watumishi wa Bwana.
Amen.
Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa kwenye utumishi. Lakini Mungu anakupitia Samuel anamwambia kwamba Roho wa Bwana alipompaka mafuta akasema Roho wa Bwana atakujilia juu yako. Na akisha kujilia juu yako utabadilishwa, utakuwa mtu mwingine. Utageuzwa, utakuwa mtu mwingine. Hebu sema kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Utumishi unataka upokee nidhamu ya Roho Mtakatifu. Kila utumishi unataka nidhamu. Uwe muonaji, uwe mwimbaji, uwe mhubiri, uwe nabii, uwe mtoaji, kila kitu unahitajika uwe na nidhamu ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema, Samuel anamwambia utakapotoka kwangu, haya mafuta niliyokupaka. Mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu juu ya mtu. Mafuta niliyokupaka yataingia ndani yako. Yatakapoingia ndani yako, yatakugeuza, utakuwa mtu mwingine. Manake utaanza kutembea kwa muundo wa huyo mtu mwingine. Utaanza kufikiri kwa namna ya huyo mtu mwingine. Hautakuwa kama yule wa kwanza. Sasa watu wengi wanapoitwa hawakubali kunidhamishwa na Roho Mtakatifu. Wanakubali kwenda kwa minajili ya kwao wenyewe. Ndio watu wengi tunakwama. Tunakwama. Roho Mtakatifu anapoweka utumishi ndani, anataka vivunjike vitu vya kwanza, vivunjike. Asili ya utu wako wa kwanza ivunjike. Asili yako ya pie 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 mdomoni ivunjike. Asili yako ya pia mguu asubuhi mpaka jioni uko mtaa huu mtaa kule ivunjike. Na watu wakikuona waseme sasa hivi huyu mtu amebadilika.
Amen.
Maana yule mafuta uliyopakwa yanakugeuza unakuwa mtu mwingine. Sasa leo tunatumika na watu. Zamani alikuwa ni kwenye mitaa ni kuswampa, ni kuswampa, amepokea nguvu, amepokea wito, miswampo inaendelea. Roho Mtakatifu akimwambia kaa chini jifunze, hana time ya kukaa kujifunza, ni miswampo kwa kuendelea. Mungu alimkuta kwenye mdomo wa umbea na masengenyo. Mungu ameweka ndani yako karama ya kuona. Mungu anataka ubadilike, kinywa chako kiwe mtu mwingine. Mungu ameweka roho ya uombezi. Unapoomba juu ya mtu, mtu anafunguliwa. Mungu hawezi kukutumia ukiwa kwenye type yako ya kwanza. Lazima ubadilishwe uwe mtu mwingine, utoke kwenye aina ya kwanza uingie kwenye aina ya pili. Hakunaga utumishi wenye matokeo unaobaki kwenye hali ya kwanza. Lazima ubadilishwe uwe mtu mwingine. Ukiwa mtu mwingine ndipo Mungu anakutumia kama mtu mwingine. Viwango vyako vinabadilishwa, utumishi wako unabadilishwa. Haiwezekani kabla hujaokoka una marafiki wale wale mliokuwa mnazunguka huko, umeokoka bado unao wale wale. Oh, nikijitenga nao watasema najivuna. Wewe kwenye wito sio hivyo. Kwenye wito lazima ujitenge, uambatane na watu walio sahihi kwenye maisha yako. Uambatane na watu walio sahihi kwenye maisha yako. Maana lugha mtakayoongea na wao ni vitu viwili tofauti. Mungu anamwambia huyu mtumishi, utakapotoka utabadilishwa, utageuzwa. Bwana akugeuze uliyebeba wito. Bwana akugeuze. Bwana ageuze miguu yako. Bwana ageuze masikio yako. Bwana ageuze mwendo wako. Bwana ageuze ili uabudu. Utakapoabudu katika roho na kweli, mbingu zishuke, watu wakutane na Mungu. Hauwezi kuabudu katika hali ya kawaida, lazima Bwana akugeuze.
Amen.
Watu wanapokea wapi upako wa Mungu? Umesimama kuabudisha, una fitina na mtu. Umesimama kuhubiri, una wivu na mtu. Umegombana. Sasa ukigombana na mtu, utakapokuja hapa ndio utahubiri yale yale. Kuna watu wengine hapa, yani jamani, Mungu atusaidie. Yani kuna watu wengine hapa, yani mhubiri anajikanyaga, yani kuna watu wengine hapa na jasho linatoka, yani watu wengine hapa. Kumbe alimuona mtu jana kule. Lazima ugeuzwe uwe mtu mwingine. Ukigeuzwa kuwa mtu mwingine, hata channel zako za kiroho zitageuzwa, zitakuwa za mtu mwingine. Hautahubiri kama vile unavyoviona kwa macho. Utahubiri kutoka ndani ya roho yako. Utafundisha kutoka ndani ya roho yako. Utakemea dhambi kutoka ndani ya roho yako. Hautahubiri sawasawa, ubarikiwe. Hautahubiri sawasawa na wanadamu wengine wanavyotaka. Utakaposimama kuimba ili matokeo, huduma yoyote iwe na matokeo, lazima ukubali kunidhamishwa.
Amen.
Ayubu anasema, Bwana niwekee wangojezi.
Kinywani.
Niwekee wangojezi kwenye kinywa. Mpaka kaombe niwekee wangojezi, maana alikuwa na piepie nyingi. Alikuwa na habari nyingi. Ndipo anasema kwenye wito ulionipa Bwana, niwekee wangojezi. Nitakapotaka kusema neno baya, wangojezi wanishike. Nitakapotaka kusengenya, wangojezi wanishike.
Nitakapotaka kumteta mtu, wangojezi wanishike. Sikiliza wapendwa, kuna namna ambayo Roho Mungu kuna muda anafunika kinywa chako, hataki uongee mno. Anakuweka tu ndani. Anakutuliza tu ndani. Hataki uongeongee, wewe ni chombo chake. Unatoka nje. Sikiliza, hakuna kitu kinachotoa upako mwingi kama kinywa kuwa wazi. Unaishiwa nguvu. Jifunze kwamba kuna namna Mungu anataka kugeuze. Akugeuze namna unavyoishi, akugeuze mavazi, akugeuze namna unavyotembea. Leo unakuta watu wanataka kuhubiri na mavazi ya kikahaba, wameitwa kuwa mchungaji, mwanamke ameitwa kuwa mchungaji. Ndio wanaotusababisha si wengine tuage tunasema wa jamani. Anaitwa kuwa mchungaji, amesimama kuhubiri, amevaa kisuruali hicho cha hatari, amevaa kisketi kiko kwenye juu ya magoti, yani anahubiri Biblia inasema wewe kubali kunidhamishwa. Kubali kunidhamishwa. Ngoja niwaulize swali. Nani amewahi kuwafuatilia masista wa Kiroman Catholic? Asante, asante, asante. Siku moja nilikuwa nafuatilia kwenye mtandao. Jamani, nilirudia ile issue mara zaidi ya 5. Wanapopewa kuingia kwenye nadhiri yao. Wanasema ni nadhiri ya ndoa, sijui. Nadhiri ile walikuwa masista wa kawaida, sasa wanaingia kuwa masista wale wenye kuvikwa ndoa na Yesu. Walisimama mbele wengi, kanisa lilikuwa kubwa, wakasimama mbele. Wameenda pale na marembo, wameenda na vikuku, wameenda na macheni, wameenda na lipstick, wameenda na kila kitu walichokivaa. Waliposimama, yule kiongozi wao akasema hivi, sasa mnaingia kuwa watu ambao hamtafanya vya kwenu, mtafanya vya Bwana wenu. Naomba kila mmoja mzazi wake asogee mbele. Kila mmoja akasimama, mwenye baba akasimama baba, mwenye mama akasimama mama. Wakasimama mbele yao. Kila mtu kwa mtoto wake. Yule kiongozi wa ibada akasema hivi, watoto wenu wametoka mikononi mwenu, wanaingia kwenye mikono ya Bwana wao. Kwa hiyo mnawaambia nini wazazi wenu? Kila binti kwa mafundisho waliojifunza, wakatoa heleni wanawapa wazazi, wakatoa mikufu wanawapa wazazi, kucha ndefu wanawapa wazazi, wakatoa mawigi wakawapa wazazi, wakatoa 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 wakawapa wazazi. Walipowapa wazazi wakasema sasa kutokana na wito tulioitiwa sisi tunakabidhi. Wakavalishwa vilemba. Walipovalishwa vilemba, wenye lipstick wakafuta lipstick. Walipofuta midomoni mwao wakasema sasa virudi navyo, sisi ni wa Bwana.
Yes.
Jamani, iko kwenye mtandao, hatukienda ka Google namna wanawaiteje wanavyopewa nadhiri ya kuwa wanavalishwa na pete. Na ndio maana ukuta wao wanavalishwa na pete kabisa kama walioolewa kwenye kidole cha ndoa.
Yeah.
Wanapewa au watao wanapewa na ndoa kabisa, pete ya ndoa. Wanakubali kunidhamishwa. Kama angalie padri yeyote, no, mwanamke yeyote aliyevaa pete, kama utaona ameweka malipstick kinywani. Mwangalie mwanamke yeyote aliyevaa pete ya Kiroman, kama utaona ametinda nyusi, kama utaona amefanya nini, kama utaona yuko kwenye mambo ya mawigi, kama angalie. Kaangalie kama amepaka mashadow, kama angalie. Ni nadhiri wanawekewa. Wanawekewa kunidhamishwa. Kwamba viwango ulivyoingia sasa sio vile vya kwanza. Wewe ni mtu mwingine. Wewe ni mtu mwingine. Lazima nikufundishe ukweli. Kuna viwango lazima ubadilishwe.
Amen.
Kuna viwango lazima ubadilishwe. Watu wakikutazama wamuone Kristo ndani yako. Biblia inasema Roho wa Mungu atakuja juu yako, utageuzwa, utakuwa mtu mwingine. Sasa ukifika hatua hizo ndipo unamruhusu Kristo akutumie kama atakavyo.
Yeah.
Watu wengi wamesimama sasa hivi kwenye utumishi, hawakubali kunidhamishwa. Anasimama madhabahuni anatamka maneno hovyo hovyo, hajanidhamishwa. Hakuna nidhamu aliyopewa. Wanawake ndio hao, mavazi ya hatari. Mungu anaangalia roho. Sikiliza, lazima ugeuzwe uwe mtu mwingine.
Amen.
Lazima ugeuzwe uwe mtu mwingine. Hata watu wakikuona waseme aliyeko ndani yako amekugeuza. Nilikufundisha siku moja, unaposema mume wangu ni bwana wangu, akikwambia sitaki uende kwa mama yako, hutakiwi kwenda kwa mama yako.
Yeah.
Akikukunguta kwa sababu umeenda kwa mama yako, wakaita wanabalozi kuhukumu. Alinipiga ninapoenda kwa mama yangu. Sasa wewe kwa nini ulipozuiliwa kwenda kwa mama yako ulienda? Mimi nisiende kumuona mama yangu. Ni bwana wako amekuzuia usiende kwa mama yako. Jamani, mimi mama yangu ni bwana. Ukisema bwana maana yake uko chini ya. Uko chini ya Yesu. Kama ni bwana lazima uwe chini ya. Ukubali kunidhamishwa, utaviona viwango vyako vinavyoenda. Utaona wito wako namna unavyoenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muda wetu umeenda sana. Funga Biblia yako.